Bila shaka kweli mmoja ameshaisoma akisema eti ile generation ya zamani na ya kisasa tayari wameshakutanana. Hili kuweza kuichambua kweli kweli kazi ikawa hivi. Hii ni kazi ambayo iliwahi kupigwa enzi hizo miaka iliyopita na huyu mzee wa kazi Mzee Bahaga Prosper, ambao kwa sasa kazi yake huko Mamtoni na ndio huaga anazamia mara kwa mara, ila Pasi akaona kwamba ni muhimu sana au ni heli kuweza pia tena kuichakachua mara nyingine ili kila mtu aweze kuipata kwenye sample za kisasa. Kazi katoka hivi, kazi kawa kubwa, hatari fire. Ila dasia kidogo tu nikwambie kitu kimoja, ni pale tayari mzee Kidumu Kibido baada ya kuweza kuzipiga zile show za kimataifa huko pale Mamtoni, na leo Kidumu aliweza kutangaza akisema kwamba kweli siku si nyingi anakwenda kuingia pande za Bujumbura, ila kila mtu anajiwaza ni Kidumu Kibido, unajua kwamba huwaga akifika mahali hakuna nyingine jambo huwaga inakuwa na msibu sana kama si kudumbuiza huyu muziki. Uwe kama wewe kama mchambuzi wa mambo, hizi kazi ambazo wanamuziki wa nyumbani wanazipiga huko ngambo sana zaidi, je, kuna mafaa, kuna suluhisho ambao itakwenda kuongezeka au kuweza kuleta heli kupitia kwenye kiwango cha kifedha, kwa sababu wanamuziki wa nyumbani wote wanalia ati hakuna hera, na wakati wana kwamba kuna wengine sasa tayari wameshaanza kuzaminia kuweza kuzipiga hizo show za kimataifa huko ngambo. Wewe kama mchambuzi wa mambo.
Mimi nadhani hicho ni kitu kizuri sana, kwa sababu wakijichukua wote wakaenda kupiga kwenye nchi tofauti, itaingiza pesa kwanza, wenyewe kwanza watajulikana, watapata kwanza fans wa mzingine nchi. Hapana tu kuna wasanii hapa Burundi unakuta ana fans tu wa Burundi tu, mtu wa nje hana fans hata mmoja wa nje. Hapo unakuwa wewe sio mwanamuziki. Mwanamuziki anapaswa awe na fans dunia nzima, hata si na dunia nzima basi awe na nchi zaidi ya 10. Huyo ndo mwanamuziki wa kweli. Nadhani itakuwa ni faida kubwa sana kwetu.
Kwetu.
Ndio.
Na ukitazama jinsi Kidumu alivyopokelewa nchi za Ulaya, ni Kidumu ambaye alikuwa na kama miaka 7 hafiki maeneo. Unaona bwana, mtu miaka 7 wakati ilikuwa ni nafasi ambao ilikwisha kuwa kama nyumbani, na kuweza kuzipiga hiyo miaka inakuwa si mchezo. Bila shaka huwaga natamani kuweza kujua zile shamla shamla za Kidumu ambazo alikuwa nazo hiyo wakati kwenye huyo muda. Labda Mwenyezi Mungu akitusaidia akiwa na sisi siku si nyingi tutaweza kujua sana vitu vingi sana.
Yeah. Na wanamuziki wangejifunza mengi kupitia Kidumu. Kwa sababu yeye ameshafika mbali, inabidi mjifunze kwa wale wenye mlikuta. Wazaliwa yani wenye muziki kama wakina Big Fizzo.
Wenye muziki. Yes. Aha. Kidogo tu hapa unaongea Big Fizzo, nilikumbuka kwamba ni Fizzo ambaye hajawahi kukataa kusema kwamba Kidumu yeye ndiyo mwalimu mkuu wa muziki wa huyu jamaa Big Fizzo.
Ndiyo.
Na unajua kwamba kweli hiyo wakati Big Fizzo alikutana na mzee Kidumu Kibido, wote walikuwa ni wanamuziki waimbaji. Ila yeye Kidumu tayari alikuwa ashakuwa na maono, kwa sababu hiyo wakati Kidumu alikuwa ashaanzisha bandi, boda boda bandi pale za Nairobi. Unajua ni kitu kikubwa sana, ni kitu kigumu mtu kama mhamiaji kutengeneza bandi kwenye nchi za watu na hiyo bandi ikaweza kushika, inakuwa ni kitu hatari matata, inakuwa ni hatari fire. So basi kwa hiyo ni Kidumu ambayo tayari ashachia ngoma yake inaitwa Imani, ila aliamua kuweza kusendi ujumbe mfupi akisema kwamba yeye kama yeye ameshajiandaa vya kutosha ili kuweza kuelekea nyumbani, na hapa akisema kwamba hapa nyumbani itakuwa si mambo ya kucheza wala mtani mtani, hapana, itakuwa ni kazi baada ya kazi. Hii kazi mimi nilichukulia kweli kweli kiserious, sababu nimeona kwamba Kidumu kweli hana mchezo. Yeye alisema hivi, mimi nakuja na nikikuja kwetu nyumbani Afrika, ukweli watu wa nyumbani waanze kujijua, kwa sababu mimi ni mtu ambao huwaga sinaga mchezo kwa hizi. Jiwaze akifika Nairobi pale Kenya kwake ambapo huwaga anavyoishi, ataweza kutua vile vile Bujumbura, na akitoka Bujumbura mzee Kidumu Kibido kama gisa ameshatangaza sasa kwamba nikitoka hapo Bujumbura naelekea pale za Rwanda. Sasa kuna ile nyingine ambayo iko special sana zaidi. Kidumu ana muda wa kutosha sana kama miaka 10 na ngapi kwenye mziki, hapigi pande ya Tanzania.
Kwenye muziki.
Na kwa kwamba hiyo wakati Kidumu aliitishwa pande ya Tanzania ili kuweza kudumbuiza rais wa hiyo wakati, ndiye alikuwa amemwita manake president. Unajua mimi sijui ati Kidumu nimpokelee vipi, ni mtu ambaye anakuwa na hizo bahati sana, unaona, za kupokelewa na watu wakubwa, manake wale viongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anakuambia ati njoo udumbuize kwangu, njoo nipigie huyu muziki, inakuwa si kazi ndogo.
Basi kwa hiyo ni Kidumu tayari kweli kweli ameshatangaza akisema kwamba siku si nyingi, kwa hiyo anapaswa kuwa yuko na watu wa pande hizo hili kuweza kuonyesha kwamba kila jambo linawezekana. Tafadhali uniruhusu kidogo kwanza, ikiwezekana tumsikilizie kwanza jamaa huku aliongea nini, sababu inakuwa ni kitu kikubwa sana. Naona bana, lazima wananchi wao wanapata kazi kama hizi, sababu wanajua kwamba mwananchi kama hapati kazi kama hizo inakuwa tu ni kama nini, ni kama kweli kweli kumnyima ule uhondo wa habari. Ila kweli kweli kule kwenye habari lazima watu wapate hizi. Sinajua tena mama inakuwa ni hatari fa. Tusikie kwanza hii kazi, baadaye turudi ili tusikilize mzee wa kazi aliongea nini kama kawaida.
Dutega iminsi imitego twatezwe mu kwama baducira icobo, bakitwengera uko babonye turi kumwe, mu buryarya bwinshi bakavuga ibitagira epfo na ruguru, bakaduca intege mu kudutera ubwoba. Ibitarakemutse muri bo ngo bibe umutwaro kuri twebwe, hanyuma urukundo ruca rutubera inkinzo. Imana yarakinze akaboko, umwansi agucira icyobo, Imana ikagucira icyanzo. Abantu burya si bo Mana, dore kino gitangaza igisubizo cy'Uwiteka. Shema gatima kanje, rubavu rwanje, shema mubiri n'amaraso kanje, rubavu rwanje. Babandi badutwenga, bamwe batifuza kutubona turi kumwe, turi hamwe.
Hiyo tu kabisa ni kazi kubwa sana kwake mzee wa busara, mzee Kidumu Kibido aka Babalao. Au kitaka kumuita Jene. Hatari fire. Kidumu huyu jamani noma sana. Ila tusikize kwanza hii kazi inaitwa Imani, ndiyo kazi ambayo ingaliki mbichi.
Kibo. Ooh, yeah.
Dasia, nakwambia ni hatari fire. Kidumu alivyoachia hii kazi ndio alitangaza haya maneno akisema kwamba tayari sasa kila kitu kimeshaeleweka, lazima ajipange ili aweze kurudi nyumbani kidogo. Na ukumbuke ni Kidumu tarehe 1 mwezi wa 7 ana show yake hapa nyumbani. Maana ni show kubwa. Show ambayo kweli kweli ni wakati mtu na shoka. Hatari fire. Ila tusikilize Kidumu Kibido alisemaje ili baadaye tuweze kurudi na tukijiongelea sisi kama sisi.
Hello guys, this is Kidum Kibido. The tour in Europe has come to an end. So tomorrow, this Monday, I'll be on my way going to back to Nairobi, to Africa. So, first of all, I want to thank all my fans here in Europe
Iwe kikamilifu, tuwe waaminifu. Tafadhali naomba imani yetu iwe kikamilifu. Imani.
and the organizing team that they have been so good to me. They have been so good. So now it's time to go back to where I belong, Nairobi, Bujumbura, Kigali, and probably in Dar es Salaam. And later, I'm going to tell you guys where the tour will be. Possibly
Nakwambia bana, mambo ya network ni hatari sana. Ila bila shaka kwa wale wapenzi ambao hawa wanapenda muziki tayari wameshagundua kwamba tayari Kidumu Kibido amesema kwamba baada ya kuweza kuzipiga zile show zake za Ulaya, na aliweza kutoa shukrani tosha akisema kwamba
Za Ulaya.
time
Kweli tu siku si nyingi vile vile ataweza kuendeleza hii kampeni ya kuweza kuzipiga kazi zake na atavyorudi nyumbani kwake Nairobi. Ila Kidumu ni mtu ambaye hajawahi kukata tamaa kupitia hizi kazi zake, sababu ni mtu ambao ana uzoefu mkubwa sana. Kwangu huwaga namuita kama askari mkuu, sababu askari mkuu hawezi kata tamaa. Unajua mtu kama jeshi tamaa ikikatika inakuwa ni shida sana, hatari matata. Sijui wewe hii kauli ya Kidumu Kibido umeipokeleaje kama wewe?
Mimi nimeipokelea vizuri sana. Nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana Warundi kurudi kumuona Kidumu. Atatupigia kweli kweli show.
Yes, okay. Kweli kabisa Asia nakwambia kwamba Kidumu ni fresh sana vile vile, na hii itakuwa ni show nzuri sana, show ya kukata mti na shoka, na hapo kabisa usikose kwanza kujiandaa hili hiyo siku ikifika, basi mambo iweze kwenda vizuri sana na kila kitu kipate pande zako, jua kwamba kila jambo liko vizuri sana. Hii ni kazi ya Kidumu inaitwa Imani. Bila shaka kazi kufika pande zako ni kazi ambayo ingaliki mbichi sana. Baadaye tujiunge na wengine wanamuziki sababu.